Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Tunaanza taarifa inahusiana na ufichuzi wa sakata kwenye ile zabuni ya ujenzi ama tuseme ukarabati wa hospitali kuu ya rufaa ya Moi eneo la Eldoret, ambapo mapema hii leo ufichuzi huo, mtazamaji, umeibua mvutano na hata kupelekea ugomvi baina ya naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu ambaye pia ndio kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hii imeibuka baada ya washauri wa naibu wa rais William Ruto kusambaza nakala ya kanda ambayo inayodaiwa kwamba Raila alipewa mlungula wa shilingi milioni 5 kwenye sakata hiyo. Taarifa kamili, mtazamaji, itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu naye Zubeda Kananu. Lakini tukiendelea na taarifa ambayo ilianzia hapo jana usiku, yani usiku wa kuamkia leo, ni kwamba watu wapatao 10 wameripotiwa kufariki katika mtaa wa mabanda wa Mukuru Fuatanyayo hapa jijini Nairobi baada ya ukuta kuangukia kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha usiku wa jana hapa jijini Nairobi. Watu wengine wanne, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba bado wamelazwa katika hospitali na wanaendelea kupokea matibabu. Mwanahabari Elvis Kosgei alirauka mapema asubuhi ya leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni hali iliyoshuhudiwa usiku wa kuamkia leo. Mvua kubwa iliyonyesha bila kupusa usiku kucha, mvua iliyotatiza shughuli za usafiri katika jiji kuu la Nairobi kwa kuyafanya magari kusababisha msongamano mirefu. Mvua ambayo ilileta maafa badala ya baraka, huku matokeo yake yakiwa ya kuwatua moyo. Hii ndiyo taswira kamili katika mtaa wa mabanda wa Mukuru Fuatanyayo. Hali ya huzuni na majonzi ilitanda baada ya watu 9 kuripotiwa kufa kutokana na sehemu ya ukuta huu kuporomoka na kuangukia wakazi wa eneo hili hapo jana.
The injuries by then were 7. That was by 2 a.m. 4 women and 3 men.
Mimi ninataka kusema nitashughulikia mambo ya mazishi yao, mambo ya saduku, mambo ya ngali ya kuwapeleka nyumbani.
Za ufukuzi ambayo inaendelea hapa nyuma yangu, yote yanasababishwa na athari ya mvua. Lakini kwa kuwa ukuta ambao ulikuwa hapa haukuwa na msingi thabiti, ulipata kuporomoka na kusababisha maafa. Kina mama hawa wanadaiwa kuwapoteza wapendwa wao kwa hali ya kusikitisha, huku msichana huyu akidaiwa kumpoteza dada yake aliyekuwa mjamzito. Wakazi wa eneo hili wanadai ukuta ulioporomoka ulikosa kufikisha kiwango kinachohitajika cha ujenzi, hivyo kuwaporomokea kina mama na watoto waliokuja kujisitiri kutokana na madhila ya mvua.
Bahati nzuri ile imetokelezea stima kwanza, haikuwa stima, ilikuja ikazima kwanza, ndio baadaye ukuta ukaanguka. Sasa katika ile hali tukakimbiza, tukajigawa, wengine wakimbize majeruhi hospitalini na wengine sisi tukabaki kutoa watu katika wale wamekwama ndani.
Huku shughuli za kufukua miili kutoka kwenye vifusi ikiendelea, akijabainika endapo kuna miili zaidi iliyofukiwa chini. Kuporomoka kwa majengo hapa jijini Nairobi si jambo geni, huku athari zake zikiendelea kuleta maafa zaidi. Kinaya kikuu ni kuwa wamiliki na wajenzi wa majengo wanaonekana kupuuza kanuni za ujenzi. Hata hivyo, inasubiriwa na wengi kuona wadau husika katika kaunti ya Nairobi wakilishughulikia athari hizi kwa kina. Elvis Kosgei, KTN.
Mvua hiyo, mtazamaji, vile vile imeendelea kunyesha kote nchini na kuwa kero kwa zaidi ya baraka, hasa kwa wakazi wa maeneo mengi sehemu za mijini. Mali ya mamilioni ya pesa imeharibiwa huku tishio la maradhi hatari likishuhudia huko mjini Mombasa na mjini Narok. Mary Kilobi ana taarifa zaidi.
Ingawa mvua ni baraka kwa wengi, msimu huu wa mvua umekuwa chanzo cha majonzi kwa kuwa wengi wamepoteza mali yao huku wengine wakipoteza wapendwa wao. Mji wa Mombasa hujasazwa kwenye mafuriko ambayo jana yamewahangaisha wakazi wa Nairobi. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini imesababisha hofu miongoni mwa wakazi kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Watoto wakifurahia uwepo wa maji mengi wasijue hatari inayokumba. Wakazi wanaelezea wasiwasi wao kufuatia ujenzi wa majengo mapya kwenye mabomba ya kupitisha maji taka.
Nyumba zajengwa kwenye barabara ambazo ni njia za maji. Sasa maji hayawezi kupita, nyumba ndo zinazuia maji hayaendi, magari yanaharibika, miaka nenda miaka rudi, barabara namna hii mbovu.
Hapa ni kwenye soko la Kongowea, soko ambalo ni kubwa zaidi mjini Mombasa. Mafuriko yamesababisha mazingira kuwa machafu, ishara ya soko ambalo limetelekezwa na mamlaka husika licha ya wakazi kulipa kodi.
Barabara kule ziko na matope ya kufagiliwi, taa masimu ameziba ya kupeleka maji, taa haziwaki usubuhi, tunalipa shilingi 30. Kama hivi unaniona mimi nina mboga hapa, nina mboga kwa magunia, sijauza tangu usubuhi kwa sababu customer hawezi kuja kusimama hapa kununulia mboga. Na hiyo mkurupuko, hii mboga tayari enda kwa masufuria, watu wanaenda kupika.
Katika mji wa Narok, wiki mbili ambazo zimepita, hali imeendelea kuwa mbaya, ambapo kwa siku kadhaa mji huo ulisalia kuwa mahame. Mali ya mamilioni ilizama huku watu 15 wakipoteza maisha yao na wengine takriban 15 wasijulikane walipo. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mtazamaji, seneta wa kaunti ya Pokot ya Magharibi John Lonyangapuo mapema hii leo amehojiwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kuhusu kuhusika kwake kwenye mauaji yaliyoripotiwa wiki jana katika eneo la Nadome, Pokot Magharibi. Baada ya mahojiano hayo, seneta Lonyangapuo aliweza kuzungumza na wanahabari ambapo alikanusha madai hayo. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Ilikuwa ni densi ya furaha ya baadhi ya wafuasi wa Seneta John Lonyangapuo waliofika pamoja naye katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai jijini Nairobi, baada ya seneta huyo kupata mwito wa kuandikisha taarifa na idara hiyo kuhusu madai ya kuhusika kwake kwa mauaji ya hivi majuzi katika eneo la Nadome, lakini kupata lawama hiyo imemwondokea.
And when we met the officers concerned, they told me that they said statements that I was supposed to give, they had been asked, that they have been withdrawn with immediate effect.
Lonyangapuo anasema kuwa haelewi ni vipi alihusishwa na uchochezi wa vita vya kijamii vilivyoibuka katika eneo hilo. Eneo analotoka ni kadri kilomita 500 kutoka Nadome.
I have never, in capital letters, been involved directly or indirectly in any robbery with violence and stroke or stock theft.
So why are they asking him to come and throw some light to an incident that happened 400 kilometers away?
Something.
Awezaje kujua?
Hata hivyo, makachero walichukua fursa hiyo ya kufika kwake katika kituo hicho kumpa seneta huyo nafasi ya kushiriki katika kukomesha mashambulizi ya kila leo katika eneo hilo.
Wazee wa mtaa, why have we ignored their importance today, yet the late Mzee Jomo Kenyatta and the retired Mzee Moi used them effectively? We can reactivate those wazee and they work together with the government.
Itakuwa vigumu kutaja maeneo hayo na kutotaja umuhimu wa mifugo, Seneta Lonyangapuo akisema kuwa iwapo serikali haitatafuta suluhu ya kudumu, basi tutazidi kuwa mashakani. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri amefutilia mbali hati miliki ya ardhi iliyoko mkabala na soko la City katikati mwa jiji la Nairobi ambayo ilipeanwa na mstawishaji wa kibinafsi, ardhi ambayo kwa sasa inatumiwa kuegesha magari. Kulingana na mfanyikazi wa mstawishaji huyo ambaye anakusanya ada za kuegesha magari, anasema mmiliki ajulikana kwa jina la Hassan, huku akisita kutoa taarifa zaidi.
Ardhi hiyo ilipangiwa upanuzi wa soko la City, lakini ikauziwa mstawishaji huyo miaka ya 90 na baraza lililofifia la jiji la Nairobi. Soko hilo lilifaa kuwa na wachuuzi 132, lakini sasa limejaa wachuuzi hadi kando mwa varanda wakiwa takriban wachuuzi 5,000.
In 2009, the land minister, James Orengo, revoked the title. When he revoked the title, we went to the city council and asked them permission to use the plot. We used the plot for about, 1 month. Then thereafter, we were taken to court, us together with the city council, that by the grabber. Then we were stopped by the court from using the plot. But the funny thing here is, us plus the city council were taken to court. The city council went ahead to give them permission, a permit to use the plot.
Public utility plots will be left for the public use. Now, it is the work of the commission to protect and preserve public property use. Kwa hivyo tunawaambia kwamba yule ambaye amenyemelea na amefence, amechukua hiyo plot, tutamwambia kwamba kuanzia sasa hii plot imerudi kwa public.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Jumanne. Napumua kidogo alafu nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. ICUCNM. Naam, karibu tena mtazamaji. Jumla ya Wakenya 526 waliokuwa wakimbizi nchini Uganda wamewasili Kenya kutoka eneo la Kiriagongo nchini Uganda. Wakimbizi wengine waliwasili wiki jana, japo wangali katika kambi mjini Malaba baada ya kudai kuwa hawajalipwa fidia jinsi walivyoahidiwa. Agnes Penda amekuwa akifuatilia taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 9 alasiri basi la kwanza likafika katika uwanja wa michezo wa Malaba, na mmoja baada ya mwingine wa Kenya 526 wakawasili. Ni sehemu ya pili ya Wakenya wanaozidi kuingia nchini kutoka nchini Uganda walikokuwa wakimbizi tangu watorokee ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Wakimbizi 705 waliwasili wiki jana na kukaa katika kambi hizi, lakini hii leo waliowasili wamejipata pabaya baada ya kukosa mahema ya kujistiri.
The mood, just looking around, looks very, very pensive. I guess that's what you would feel after being away for 8 years and you're coming back home. You expect to be received. You expect to know where to sleep and what happens thereafter. Because, I mean, look at this open field. I hope you can see what I'm talking about.
Kwa sasa shirika la UNHCR limewaleta wakimbizi hawa nchini mwao, japo haijabainika iwapo wataweza kurudi makwao.
Ninatarajia serikali ya Kenya itusaidie jinsi wanavyoona tumekuja kama hatuna chochote. Hatukulazimishwa, lakini tulipromisiwa tutasaidiwa, ndiposa tukajiamulia kuja. Otherwise hatungekuja kama hawangetupromise kitu chochote.
Hii ni baada ya wakimbizi wa kwanza kudinda kuondoka kutoka kwenye kambi hii, wakitaja kuwa serikali haijawafidia ya kutosha. Ni wachache mno walioanza safari ya kwenda makwao.
Jana ndio ilikuwa tuondoke, ilikuwa imefika usiku karibu saa sasa tukaandikisha usiku kabisa. Wakasema tokeni muende, nikawaomba nikawaambia jameni, niko na watoto maskini, niko naenda wapi usiku hiyo? Wakasema basi enda mlale, kinapofika kesho asubuhi muondoke. Nimekaa mgonjwa tu kwa sababu ya mafikirio na mawazo. Nimekaa na watoto wamesema mtokeni muende, hatujakula, maji imefungwa.
Kulingana na serikali, jumla ya wakimbizi 200 wameshaondoka na kurudi makwao, lakini baadhi katika kambi hiyo wanadai kuwa ni wakimbizi wasiozidi 30 waliosafiri kurejea makwao. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, tukirejelea taarifa ya hapo awali ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ni kuwa ule ufichuzi wa sakata kwenye zabuni ya ujenzi wa hospitali kuu ya rufaa ya Moi leo umeibua mvutano na ugomvi baina ya naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu ambaye ni kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hali hii imeibuka baada ya washauri wa naibu wa rais William Ruto kusambaza nakala ya kanda inayodaiwa kwamba Raila alipewa mlungula wa shilingi milioni 5 kwenye sakata hiyo.
Zubeda Kananu amekuwa akifuatilia zogo hilo.
Mr. Liu himself have taken to Mr. Raila's office to assist Mr. Raila.
Ndio jina jipya ambalo limejipata kwenye zogo la sakata ya ustawishaji wa hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret.
A way forward to make it good.
Anayezungumza kwenye kanda hii ni Herbert Ojwang ambaye wakati mmoja alikuwa msaidizi wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Anaozungumza nao ni wakurugenzi wa kampuni ya Uchina iliyopewa zabuni ya ujenzi wa hospitali hiyo.
When Mr. Liu himself have taken to Mr. Raila's office to assist Mr. Raila, does that mean that Mr. Liu should not do business in Kenya because he helped Raila during his campaign with the money?
No. What we are talking here, we're going to see a way forward.
Hmm?
We're going to see a way forward to make it good. For income.
There is nothing to fear for Mr.
Listen, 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 listen.
Liu. Mr. Liu has finished the matter.
Ojwang ndiye alikuwa dalali kati ya hospitali hiyo na Wachina, lakini sasa anadai kuwa alipigwa chenga na afisi ya naibu rais William Ruto kwa kuhusishwa na Raila Odinga. Kwenye kanda hii anasikika akidai kuwa Raila Odinga alipokea shilingi milioni 5 kupiga jeki kampeni zake kabla ya uchaguzi mkuu uliopita.
He cannot shout at me because I'm in his office.
We are not shouting at you.
You don't take advantage of me. I'm not desperate. I'm not desperate. You shout at me.
We are not shouting. We are discussing.
You don't listen.
Huh?
Yeah, but you don't tell me that because I work for Raila.
But listen, tell you the story first, huh? Before you talk.
Don't bring Raila here. He also gave Raila a lot of money, 5 million. And I took him there. That doesn't mean that he should not work with Raila. Let these people not cheat you. Somebody is interested in taking over this project. Somebody, they want to take Mr. Liu like this, like this. And I don't want anybody to confuse Mr. Liu. Handle it in the best way possible.
Kinachomkera Ojwang ni kuwa kutokana na karata anazodai zilichezwa na afisi ya naibu rais William Ruto, hajapokea mgao wa faida wa shilingi milioni 870 alizoahidiwa. Alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji siku ya Alhamisi, alidai kuwa Ruto aliongeza bei ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Moi kwa shilingi bilioni 11. Lakini kanda hii inafichua mengi zaidi kuhusu uhusiano wake na Ruto. Sikiza anayoyasema kuhusu jinsi fedha hizo zilifaa kugawanwa.
Does this affect?
You see, if Kenneth agreed to protect your benefit, how can he refuse to?
I was also going to pay him.
How can he refuse to have agreement with you?
I was also going to pay him even before these changes. Before you said this, Caleb was already in the list.
Yes.
He was also in my list.
Ah. Okay.
Big list, yeah. He's number 3 on the list after Kibosia.
Okay.
And then this money was also going to go to Ruto. This money was also going to go to the permanent secretary finance. They gave me the list of the people to pay.
Hata hivyo, kamati ya PIC imesema kanda hii haiwezi kutumiwa kama ushahidi hadi uchunguzi kamili utekelezwe.
The committee has resolved to ask for a detailed forensic audit from the Office of the Auditor General within the shortest time possible. And we
Lakini hakikisho hili halijawatosheleza wana ODM wanaosema kuwa afisi ya Ruto inatumia yaliyosemwa kwenye kanda hiyo kumchafulia jina Raila Odinga.
The mindset in Jubilee that it can somehow solve its problems by blaming Raila Odinga has run its course, lost its appeal and must now stop.
Dakika zinapogeuka kuwa saa, ndivyo ufichuzi mpya na majina mapya yanavyojitokeza kuhusu sakata hii. Na huku fahari wakiendelea kupigana, ndivyo mtoza ushuru anazidi kuumia, asionekane yeyote kumjali. Limegeuka kuwa taifa linaloandamwa na ufisadi, wa kuwa nusuri wa Kenya akiwa bado hajulikani. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na mtazamaji, hali inasikitisha zaidi kuhusiana na swala la ufisadi. Kucha kutwa, yani unakuta mara hili kukizuka hili, mara lile la pungua, mara kwa jahili, na ndiyo Kenya yetu hiyo. Ni wewe mwenyewe Mkenya sasa kuangalia wakati wa kura zinapofika, uangalie ni kauli gani utakayochukua licha ya haya mambo yote ambayo tunayokumbana nayo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Hebu sasa tuangazie namna soko la hisa lilivyofanya shughuli zake, hususan katika ubadilishanaji wa fedha na hata uuzaji wa hisa.
Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za michezo, lakini kabla kwenda kwenye taarifa za michezo, habari zinazotufikia hivi sasa kwenye chumba cha habari zasema kwamba mwenyekiti wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini Mumo Matemu amejiuzulu. Siku chache zilizopita utakumbuka Matemo alilazimika kujiondoa kazini kwa muda baada ya rais kuteua kamati ya kumchunguza akiwa na naibu wake Bi Irene Keino. Tayari Keino alikuwa amejiuzulu. Sasa taarifa ni kwamba Mumo Matemu pia amejiuzulu jioni hii baada ya kupeana barua yake kwa Rais Uhuru Kenyatta. Naam, tuendelee na taarifa za michezo ambako klabu ya AFC Leopards ililaza wenyeji wao Bandari kwa kuwalaza mabao 2-1 katika uwanja wa Mbaraki, kaunti ya Mombasa. Ushindi wa Wanaingwe umewavukisha hadi katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 18 sawia na klabu kama ile ya Tusker, lakini wanamvinyo wana uchache wa mabao. Leopards nusura wapate bao la ufunguzi dakika 24 ya kipindi cha kwanza, lakini kipa Wilson Oburu alikuwa macho kukabili shambulizi la Michael Hamati. Bandari ambao watasalia kwenye nafasi ya 13 walikosa nafasi ya wazi katika dakika 44 ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kilikamilika bila bao lolote kufungwa. Hata hivyo, bao la Musa Mude dakika 47 kipindi cha pili liliweka wageni kifua mbele. Uongozi huo ulisalia kwa muda hadi pale David Kingatwa akaisawazishia Bandari. Jacob Kelly alifungia bao la ushindi. Ulinzi Stars nao na Chemelil Sugar zilitoka sare tasa katika uwanja wa Afraha ulioko katika kaunti ya Nakuru. Kwingineko, kikosi cha taifa cha mchezo wa handboli kinatarajia kung'aa katika awamu ya mwaka huu ya mashindano ya bara la Africa. Kwenye maandalizi yao watakapowakaribisha Ushelisheli kwa mechi ya kirafiki chini ya ukufunzi wa Jack Ochieng, kina dada hawa wanapigiwa upatu kutoa ushindi katika mechi hiyo ya kirafiki. Katika awamu ya 10 kwenye ubingwa wa handiboli Africa, timu ya Kenya ilimaliza katika nafasi ya 6 na ikiwa na ari yao ni kuwa na matokeo mazuri kwenye kinyang'anyiro cha mwaka huu mwezi wa 9 kule Congo Brazzaville. Kando na timu ya kinadada, timu ya wanaume pia itakuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya Ushelisheli kuanzia siku ya Jumatano. Na mtazamaji, kumradhi kwa hitilafu hiyo, lakini kwingineko, kaunti ya Embu imeanza sehemu ya pili ya ukarabati wa uga wao huku wakipania kuweka uwanja huo katika hadhi ya kimataifa, huku wakizivizia ligi kuu za soka humu nchini na michuano kadhaa ya kimataifa. Vilevile uwanja huo utatumiwa kuuza kaunti hiyo kupitia kwa michezo.
Mojawapo ya kaunti hizi ni kaunti ya Embu ambayo imeingia awamu ya pili ya kuboresha uga wao.
This phase, which we're actually calling it phase 2, will take approximately 20 weeks.
Awamu hii ya pili itagharimu kaunti hii kima cha shilingi milioni 40. Baadhi ya sehemu zinazopata sura mpya ni kuwekwa upya kwa taa hapa na maeneo ya mashabiki kukalia. Aidha, eneo la wageni waalikwa litatengenezwa upya. Vyumba vya kubadilishia na mabomba ya maji pia yametiliwa pondo katika awamu hii.
We are going to complete the perimeter wall, and this one will come together with 3 gates, of course with sentries, so that we can be able to have the right security, so that we can also control the spectators.
Samuel Gikundo anatumai mpango huu utatia vijana moyo kujihusisha na michezo badala ya dawa za kulevya na kupiga mtindi.
Vijana hawataenda kwa bombe, hawataenda kwa miraa, hata kama wataenda, at least wachache kati yao wataweza kufaidika kupitia kwa hii uwanja.
Aidha, wachuuzi wamesubiri uga huu kukamilika, hususan kwa sababu ya biashara wanazopania kupata hapa.
Juzi tunaona watu wa Gor Mahia wakipita wakielekea Meru. Ukienda Meru unakuta biashara kwa njia wasusi ni mzuri sana, hao wafanyi biashara kidogo kidogo.
Hassan Juma, KTN Michezo.
Mtazamaji, kabla kutamatisha taarifa za KTN leo, kukuarifu tu ni kwamba taarifa tunazozipokea hivi sasa ni kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini Mumo Matemu amejiuzulu. Hii ni kufuatia hapo awali baada ya kujiondoa afisini kwa tuhuma za kushiriki katika ufisadi na masala kama hayo, akiwa yeye pamoja na naibu yake kwa jina la Keino. Naarifiwa kwamba Matemu alipeana barua yake mapema jioni hii katika afisi ya rais. Uchunguzi ulikuwa umeanzishwa wiki chache kabla ya yeye kujiondoa afisini, ama kamati iliyobuniwa ilikuwa ianze kazi yake ili, na sasa inasubiriwa kutoa matokeo yake. Mtazamaji, taarifa zaidi ni kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Kufikia hapa sina la ziada. Mimi naitwa Ali Manzu kwa niaba ya wenzangu ambao tunasaidiana kufanikisha taarifa za KTN leo. Usisahau kesho saa 10 kamili dakika 30 ya mbiu ya KTN. Kwa heri.